Pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kwa kuwa u mkuu na kazi zako zote umezifanya kwa hekima na upendo, ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukamkabidhi kuutunza ulimwengu wote, ili anapokutumikia wewe peke yako uliyemuumba, avitawale viumbe vyote. Naye alipopoteza urafiki wako kwa kutokutii, umwacha katika utawala wa mauti, maana kwa huruma yako ulikuja kuwasaidia watu wote, ili wanaokutafuta wakupate. Zaidi ya hayo, mara nyingi ulifanya maagano na watu, na kwa njia ya manabii uliwafundisha watu kutazamia wokovu. Na hivi, e Baba uliye mtakatifu, jinsi hii uliupenda ulimwengu hata ulipowadia utimilifu wa nyakati, ulimtuma kwetu mwanao pekee awe Mwokozi. Yeye alifanyika mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Katika mambo yote alitoa namna ya hali yetu, isipokuwa hakuwa na dhambi. Aliwahubiria masikini habari njema ya wokovu, akawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na wenye huzuni furaha. Ili apate kutimiza kabisa mpango wako wa ukombozi, alijitoa mwenyewe afe. Naye alipofufuka kutoka wafu, akaangamiza mauti na kutuletea uzima upya. Na kusudi tusiishi tena kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali kwa ajili yake aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, alimtuma Roho Mtakatifu kutoka kwako, e Baba, awe malimbuko kwa waamini, ili atimize kazi ya mwanao ulimwenguni na kukamilisha kazi yote ya kutakatifuza. Kwa hiyo, e Bwana, tunamwomba huyo Roho wako Mtakatifu apende kuvitakatifuza vipaji hivi, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya kuadhimisha fumbo hili kuu aliyotuachia liwe agano la milele. Maana yeye mwenyewe ilipofika saa kutukuzwa nawe, e Baba uliye mtakatifu, akiwa amewapenda watu wake waliokuwa ulimwenguni, aliwapenda upeo. Walipokuwa wakila, alitoa mkate, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Hivyo akatoa kikombe kilichojaa divai, akakushukuru na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hichi ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha sasa ukumbusho wa ukombozi wetu, tunakumbuka kufa kwake Kristo na kushuka kwake kuzimu. Tunatangaza pia kufufuka kwake na kupaa kwake mbinguni na kukaa kulia kwako. Nasi tunapongojea kuja kwake katika utukufu, tunakutolea mwili na damu yako iliyo sadaka kupendeza, iletayo wokovu kwa ulimwengu wote. E Bwana, umtazame huyu kafara ambayo umemwandaa wewe mwenyewe kwa ajili ya kanisa lako. Kwa wema wako wajalie wale wote watakaoshiriki mkate huu na kikombe hiki, wakisha kukusanywa katika mwili mmoja na Roho Mtakatifu, waweze kuwa dhabihu iliyo hai katika Kristo kwa sifa na utukufu wako. Sasa e Bwana, uwakumbuke wale wote ambao kwa ajili yao tunakutolea sadaka hii. Kwanza kabisa mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Liberatus Sangu na maaskofu wote pamoja na wakleri wote na wote wanakutolea sadaka hii, na hawa walioko hapa na taifa lako na watu wenye kutafuta kwa moyo mnyofu. E Bwana, umkumbuke pia mtumishi wako James uliyemwita kwako katika amani ya Kristo na marehemu wote ambao imani yao unaijua wewe peke yako. E Bwana uliye mtakatifu, utujalie sisi sote wanao tuweze kupata urithi mbinguni katika ufalme wako, pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume na watakatifu wote. Na huko mbinguni tutukuzwe pamoja na viumbe vyote, tukisha kuokolewa katika uharibifu wa dhambi na mauti, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu
Dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie.
Mwana-kondoo wa Mungu
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie, utujalie, utujalie amani, utujalie, utujalie, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina. Ee Yesu, mkate wa mbinguni, nakutamani, uje kwangu, uliye uzima na heri yangu, uje chakula cha roho yangu, unitie imani, uje mwana-kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi zangu, uje mganga wa roho, uponye udhaifu wangu, uje Ee Yesu, uungane nami. Amina.
Ndugu zangu, tumsifuni Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wa komunyo. Ni wale ambao wamejiandaa kwa ajili ya komunyo, na pia ni Wakatoliki tu ambao wako utaratibu wa kukomunika. Karibuni sana kwa ajili ya Ekaristi Takatifu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Katekista kazeeka, ndo maana asikiki. Ngoja nimsaidie. Ni wakati wa komunyo takatifu, ni kwa Wakristo wa Katoliki waliojiandaa na ambao wanaweza kujibu lile swali tutakalowauliza. Sasa wewe njoo nikuulize swali lile ushindwe kujibu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana.
Yesu wangu mpenzi, na kutamani we uje moyoni mwangu, nitie nguvu za kukupenda.
Yesu wangu mpenzi, nakutamani we, uje moyoni mwangu, unitie nguvu za kukupenda. Pokea moyo wangu, e Mungu,
Daima mwako.
Njooni waamini tumwabudu Yesu chini ya maumbo haya ya mkate mtakatifu na divai. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu Mkombozi wangu, shida mwangu nami daima kwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu Mkombozi wangu, shida mwangu nami daima kwako.
Nami daima mwako.
Shida za rohoni pia na za mwili, zote twakutolea, tupate kukupenda siku zote. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu Mkombozi wangu, shida mwangu nami daima kwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu Mkombozi wangu, shida mwangu nami daima kwako.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo itakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo niyazidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge.